Somo au ujumbe wetu nasema usinyang'anywe ulicho nacho.
Our today's doctrine says, do not
Usinyang'anywe ulicho nacho. Sema usinyang'anywe ulicho nacho. Usifanyaje? Usinyang'anywe ulicho nacho. Na kuombea kwa Mungu usinyang'anywe ulicho nacho. Pokea unabii huu. Sema sitanyang'anywa nilicho nacho.
say,
Sauti nyingine ya juu zaidi. Yesu Kristo wakati alipomtokea Yohana mtume kwenye maono, moja kitu ambacho aliongea ni hiki.
Jesus Christ, when he appeared to John the Baptist, one of the things that he spoke to him
Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3
from the book of Revelations, chapter 3.
mstari wa 11, Yesu aliongea jambo kubwa sana hapa. Tusome wote pamoja. Anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Yeah.
Huyu ni Yesu. Anasema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa nini? Taji. Shika sana ulicho nacho. Na mimi nimetumwa leo kukwambia shika sana ulicho nacho. Ongea na huyo jirani yako, mwambie shika sana ulicho nacho.
Shika sana.
Ongea kwa sauti kubwa, mwanamke na mwanaume.
Shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Huyu ni Yesu. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuitwaa maana yake kuichukua. Kuitwaa maana yake kunyang'anywa. Anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Unapoendelea kuishi kwenye dunia unapaswa uwe makini sana.
When you're living in this world, you ought to be careful.
Na moja ya mambo ambayo unatakiwa kuwa nayo makini ni hili, kunyang'anywa.
And one of the things you ought to be careful is this, to be taken away from.
Kila mwanadamu unayemuona
Every human being you see
ana kitu.
has something.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, wakati Mungu anaporuhusu mwanadamu aingie kwenye tumbo la mwanamke ili aje adhaliwe baadaye, huyo mtu huyo huwa haji hivi bila kitu.
When God was creating a human being, when God is allowing a human being to enter the womb of a woman so that he may be given birth, this person doesn't just come with nothing.
Kila mtu aliingia kwenye tumbo la mama yake, aliingia, alipewa na vitu vikubwa, akaingia navyo kwenye tumbo.
Everyone who entered the womb of her mother was given some great things.
Anapokuja kutoka, anatoka na vitu fulani vya thamani, vitu vikubwa.
The moment they come out from the womb of their mother, they come with great things with them.
Lakini sio tu hiyo, mtu anapookoka kuna vitu vingi anafungamanishiwa yule mtu
But not only that, when a person is saved, there are a lot of things they are entangled with
vitakavyoweza kumfanya awe tofauti na watu wengine, vitakavyomweza kumfanya aishi kwa furaha, amani.
that will be able to be distinguished from others, that will be able to, that will enable him to live and with peace.
Ndio maana Yesu anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako.
That is why Jesus said, hold fast to what you have, lest the enemy takes it away from you.
Kuna watu wakati wanaumbwa kwenye matumbo ya mama zao walibebeshwa vitu vikubwa vya thamani.
There are people, when they were in their mother's wombs, they carried great things with them.
Walipoendelea kuishi, cha ajabu wengine walishanyang'anywa tayari.
They preferred to live a casual life that others have been taken away what they have.
Wakati mtu alipokuwa anaongozwa sala ya toba na akaamua kutubu na kuokoka, Roho Mtakatifu Yesu Kristo anapokuja ndani ya yule mtu, anapoingia kwenye maisha ya yule mtu, Yesu haji mikono mitupu.
And when people, the Holy Spirit, Jesus Christ, once he enters that person, once he enters in the life of the person, Jesus does not come empty-handed.
Yesu haji hivi hivi, anakuja na vitu vikubwa.
He does not come empty-handed. He comes with great things.
Kwa hiyo basi lazima ufahamu, iwe ni wakati ulipokuwa unaumbwa kwenye tumbo la mama yako, iwe ni wakati ulipookoka, vyovyote vile wewe ulipewa kitu.
So you ought to understand that either when you were in your mother's womb or you were saved when you were saved. Either ways, you have been given,
Wewe una kitu. Mwambie jirani yako, wewe una kitu.
something great. Tell your neighbor, you have something with you.
Mwambie tena, wewe uliwahi kuwa na kitu.
Tell your neighbor, you have something great with you.
Anaweza akawa leo hana kitu, lakini aliwahi kuwa na kitu.
It might not be seen today, but he or she had something.
Narudia tena, wewe una kitu.
I repeat again, you have something.
Kama hauna, maana yake uliwahi kuwa nacho, ulinyang'anywa.
If you do not have at the moment, it means you once had it, but it was taken away from you.
Ulinyang'anywa.
It was taken away from you.
Kila mtu ana kitu.
Every person has something.
Wafalme wa Pili, angalia Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tusome tu maandiko, mistari miwili. Soma hapo mara moja hapo.
Wafalme sura ya pili mstari wa 4.
Ehe.
Sura ya kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Ehe. Alimlilia nani? Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Afanyaje? Ajitwalie, achukue. Naona hilo andiko hilo. Anamwambia huyo mama analia kwa mtumishi Elisha, nabii Elisha, kwamba unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mke wa mwanafunzi wa kinabii, lakini ghafla imetokea mume wangu amekufa, ameondoka. Baada ya kuondoka kaja mtu anataka wachukue wana wangu. Si Biblia inasema hivi, anataka wachukue. Mama anaelezea tukio halisi kabisa kwamba baba mume wake maana yake alikuwa kafa, lakini kaja mtu anataka wachukue wale wana watoto wale, anataka wachukue. Kwamba unaweza ukawa na kitu lakini usipojua unaweza ukanyang'anywa.
You can have something, but if you do not have, it can be taken away from you.
Unaweza ukanyang'anywa.
It can be taken away from you.
Hapo kuna matukio mawili kwa huyo mama.
There are two events we see from this woman.
Namba moja, tunaona alikuwa na wana wanataka wachukuliwe, anataka anyang'anywe.
The first event, she had children. She had children and they were about to be taken away from her.
Kwanza amepoteza mume.
First of all, she has lost her husband.
Namba mbili, watoto ambao wanaweza kawa ni faraja kwake nao wanataka wachukuliwe tena.
Secondly, the children that could have bring her joy, they are about to be taken also.
Ndio maisha watu wengi wanaishi maisha.
This is the life that many people are living today.
Akawa amezungukwa na watoto wote wazuri, lakini ghafla shanga watoto wanakuwa vichaa, wanayeyuka, wanatembea kule, hata wakumbuki wazazi.
They were surrounded with good children, but suddenly then children are being mad, being taken away from them.
Wazazi wengi wanakufa na pressure kwa sababu watoto ambao walikuwa wanatarajia watakuwa faraja wamenyang'anywa na shetani. Namba mbili hapo, angalia mstari wa pili anasemaje? Mstari wa pili.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie kitu gani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Unaona nabii Elisha anamuuliza nikufanyie nini sasa? Okay, watoto wanataka kuchukuliwa. Sasa unataka nini? Usikazie macho yako kwenye matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha.
Don't fix your eyes into your problems.
Unachopaswa ni kujua, ni kupata kanuni namna gani ya kutoka kwenye hilo tatizo.
Problems are temporarily. You ought to try to understand how you solve, how you sort your problems.
Na wengine kukaa kwanza kulia, matatizo yanazidi. Dunia hii matatizo hata tufunge na kuomba yataisha.
This world, no matter how much we fast or pray, problems never cease.
Kwanza matatizo yako kwenye mzunguko. Kama hayajakupata leo, bado hujapita kwenye mzunguko wake.
Challenges never cease.
Hujapita kwenye ule mzunguko wake, hujafika kwenye ule mzunguko wake. Matatizo ni sehemu ya maisha.
Problems and challenges are part of life.
Anasema nikufanyie nini? Mama anasemaje? Mama, sikiliza jibu la mama. Kwanza anauliza una kitu?
Aka gani nyumbani?
Una kitu gani? Nabii Elisha anamwambia hivi, wewe unaniambia okay, watoto wanataka kuchukuliwa, lakini wewe una kitu gani? Hebu sikiliza jibu la huyu mama huyu.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Sina kitu.
Kitu nyumbani.
Tatizo la watu wengi wanatembea ni kama hawana kitu.
The problem of many people walk as though they have nothing with them.
Na watu kama hawa ndio wanatumiwa vibaya sana dunia hii.
And people such as these are people who are being wrongly used, are being oppressed, and are being tortured, tormented.
Wanakandamizwa, wanaonewa, wanateswa. Kwa sababu wengi wao hawaoni walicho nacho.
Because most of them, they do not see what they have.
Hata kama wanakiona, wanakiweka kwenye fungo la kwamba hiki kidogo sana kitanitosha nini hiki.
Even though they can see it, they still despise it, as though it cannot feed them.
Nataka nikwambie, kila mtu ana kitu, iwe ni kidogo iwe ni kikubwa.
I'm telling you today, everyone has something. Be it little or much, God has decided to begin with the very little you have.
Mungu ameamua aanze na hicho kidogo ulicho nacho. Kadiri unavyozidi kukiona hakikufai, unapozidi kukipuuza.
The more you see it as nothing, the more you despise it.
Maana tunaishi kwenye dunia ambayo watu wako tayari kusifia vitu vya watu wengine, kuguswa na vitu vya watu wengine, vya kwao wanaviona kama havifai.
Because we live in a world where people are willing to appraise other people's things, and they despise their own things.
Niliwahi kukutana na mtu mmoja aliongea neno lilinigusa sana, kwa anamwambia mtu mmoja, akamuuliza, umesoma? Akasema, mimi Nimesoma, sijasoma. Akasema sijasoma. Hujasoma kabisa? Na darasa tu la saba. Akamwambia sikiliza, hiyo la saba ndio msingi wa elimu zote. Kwa sababu elimu zote hizi huwezi kuwa nazo kama la saba una. Kama shule ya msingi, ndio maana inaitwa elimu ya shule ya nini? Elimu ya nini? Ya msingi. Maana yake zingine zote hizi zinabebwa na msingi. Jengo hata kama liwe na thamani gani, ukiondoa ule msingi linashuka chini. Linashuka chini. Kwa hiyo huyu mama anasema mimi sina kitu ila kachupa tu. Kwanza jibu anaulizwa na Nabii Elisha, una kitu gani? Maana yake Nabii Elisha na Mungu mwenyewe anaamini kwamba kila mtu ana kitu. Kila mtu ana kitu. Iwe ni kidogo kwako, iwe ni kidogo kwa wengine, Mungu anakiona hicho kitu ni kikubwa. Kinatosha wewe kuanza nacho. Kinatosha kukufikisha wewe mahali. Kinatosha kukutambulisha. Kinatosha kukusukuma mpaka ufike kule unakotarajia kuwa. Maana Nabii Zakaria anasema nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kila mtu ana kitu. Wanasema unapokidharau hicho kidogo ulicho nacho, huwezi kupata kikubwa.
When you despise the little you have, you will never have something more.
Kwa sababu vidogo huzaa vikubwa. Chochote kilicho kidogo kinazaa mambo makubwa baadaye.
Whatever that is little brings much bigger things later.
Una kitu gani?
What do you have?
Wengi kabisa yani wanajiona hawana kitu.
Many people do see themselves as though they have nothing.
Anajiona hana kitu.
They don't see themselves having anything.
Ndio maana unakuta amekaa tu, wanasubiria tu yani ndoto miujiza itokee.
That is why they are casually sitting, waiting for miracles.
Kwa sababu walivyo navyo wanavidharau.
Because the things that they have, they are despised them.
Sikiliza.
Listen.
Ilikuwa ni Jumapili ile ya tarehe ngapi sijui.
It was the previous Sunday,
Jumapili ya tarehe 16. Mama mmoja alikuja hapa, hatembei.
16th, a certain woman came here, not walking, and there was a certain flower right here in front.
Kulikuwa na jani, nilichomoa hapa jani tu. Jani fulani hivi. Lilitosha mama ile kulikanyaga na akainuka.
I took it and I gave to that woman to stand on it, and that
Wengi walikuwa wanalichukulia tu ni jani. Kumbe jani lilikuwa limebeba suluhisho la tatizo la mtu fulani.
flower carried the solution for that woman, even though it was small.
Ila wewe ungeliona hata ningekupa ili jani, ungelipuuza.
But if you would have seen me and I have been giving you that flower, you still would have rejected it.
Kila mtu ana kitu.
Everyone has something.
Tatizo wengi, Ibilisi amepiga fikira zao.
The problem is that many people have been stricken in their mindsets by the devil.
Vitu ambavyo Mungu amewatangulizia waanze navyo hawavilindi, hawavisimamii kwa uzito, wanavipuuza na wanaangalia mambo ya watu wengine.
So the things that God wants to begin with them, they have despised, and they are looking unto the things of other people.
Wanaguswa na mambo ya watu wengine. Wako tayari hata kukikanyaga kanyaga kile cha kwao.
They are ready to stample on what's theirs.
Wanakanyaga kanyaga. Wako tayari hata kukiruhusu kiondoke.
They are ready to let them go.
Wako tayari kabisa kuruhusu kiondoke.
They are totally ready to let them go because many do not understand that they have things.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi hawatambui kwamba wana vitu. Sema, mwambie jirani yako nina kitu.
Tell your neighbor, I have something.
Ongea naye kwa sauti kubwa, mwambie nina kitu.
Say, I have something.
Ongea tena, sema na kitu.
Tell your neighbor, I have something.
Sema na kitu.
I have something.
Sema nina kitu mimi.
I have something.
Jiongeleshe, sema nina kitu.
Talk to yourself, I have something.
Mwambie jirani yako, sema.
Tell your neighbor, something is something.
Sema kitu ni kitu. Ongea naye, mwambie kitu ni kitu.
Something is something.
Kwa sauti kubwa.
Something is something.
Kitu ni kitu.
Something is something.
Hata kama ni kidogo ni kitu.
Even though it is little,
Kitu ni kitu.
something is still something.
Kitu ni kitu.
Something is something.
Wakati something Samsung sijui wanasema, wengine wanaita Samsung, ile Samsung. Wanaanza kutengeneza simu, walianza na visimu vidogo vidogo. Lakini kadri wanavyozidi kuendelea wanazidi kuongeza ubora, kuonyesha kwamba kitu ni kitu. Ukikidharau ni rahisi sana kikuibiwa, kuchukuliwa, kunyang'anywa, ni rahisi sana. Rahisi sana. Watu wanajidharau, watu wanadharau hata walivyo navyo. Wale unakuta ni mtu anatembea yuko tayari. Tena mimi nakuhusu sana wanawake wengi. Nashangaa sana. Yaani ukifanikiwa kupanda mabasi utagundua wanawake wanatumiwa vibaya sana, yani wanawake. Unakuta mwanaume anavaa suti vizuri, suti wanacheza lakini wamevaa kiadabu, lakini wanawake wanatumiwa vibaya kweli yani. Kwa sababu hawajawahi kujigundua kwamba wana kitu kama wanaume. Tunashukuru sasa hivi wengine wameanza kujitambua. Wanawake ndio wengi wao hawajijui kabisa kwamba wana kitu.
Ndio maana yuko tayari akiachwa hata na mume wake masaa kadhaa, anavyotetemeka, sasa maisha yatakuwaje? Na kitendo hicho ndicho sisi wanaume tunatumia kigezo cha kuwakanyaga. Usipoamini una kitu utanyang'anywa kiurahisi.
If you won't believe you have something, it shall be taken away from you, even that which you have.
Kama sio utanyang'anywa, kitachukuliwa kirahisi sana.
It will be taken away from you easily because you will discard it.
Kwa sababu utakipuuza, hutaweka nguvu zako nyingi kukilinda hicho kitu hicho.
You won't put your strength to preserve, to protect it.
Ngea tena sema nina kitu.
Say, I have something.
Bia jirani yako sema nina kitu.
Say your neighbor, I have something.
Sauti ya juu.
I have something.
Sema sauti ya juu, nina kitu.
I have something.
Acha kuona hata kama ni kidogo kwako. Mungu amekupa.
God has given it to you.
Mungu amekupa hicho hicho.
God has given it to you.
Kakupa hicho hicho.
God has given it to you.
Una mtaji sio shilingi ngapi?
You have a capital, you have health.
Una afya. Kila mtu ana kitu. Afya ni kitu.
God has given everyone something. Health itself is something.
Ndoa nzuri ni kitu.
A good marriage itself is something.
Akili ya ubunifu ni kitu.
Good intellectual capability is something.
Ha? Hata maarifa ulionao ni kitu.
Even the knowledge you have is something.
Unaweza ukawa uliwahi kuwa na kitu lakini ulinyang'anywa kwa sababu hukutambua kwamba una kitu. Nayo ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi. Wengi wao hawajui kabisa kwamba wana kitu.
Many
Huyo mama analia, anasema mimi sina kitu.
do not know that they have something. This woman is crying, saying that I have nothing but a bottle of oil.
Na chupa tu ya mafuta, chupa. Yaani angalia mama huyo anasema na kachupa tu kidogo.
Saying I only have a little bottle of oil.
Kachupa kadogo tu. Elisha alipoangalia akasema hii chupa inatosha
And Prophet Elijah saw her,
kulipa madeni yote alionayo na kila kitu.
told her this bottle is enough to pay all the debts she had.
Siku ukijua una kitu hautaishi maisha unayoishi hapa.
Once you know and realize that you have something, you will never live the life you live today.
Hata imani tu ulionayo, imani, hata wokovu.
Even the faith you have, even the salvation you have.
Leo ni mtu ameokoka lakini anaona wokovu ni kama hana kitu yani.
Today, a person is saved, but he looks at it as though it is nothing.
Ile tu kitendo cha wokovu. Kumbuka hata kuokoka kimempelekea mtu kufa, kupoteza maisha yake, anaitwa Yesu.
Just being saved. Just being saved.
Amen.
Amen.
Sema nina kitu.
Say, I have something.
Ongea tena, sema nina kitu mimi.
Say, I have something.
Yes, wokovu.
Salvation is also something.
Utumishi ulionao ndani ya nyumba ya Mungu, kazi ulionayo ni kitu.
The servantship you have is something. The work, the job you have is something.
Wanasema kipoteza, ukishakipoteza ndio utajua thamani hicho kitu.
The day you lose it, you shall understand its value.
Ukiwa nacho kitu huwezi kujua thamani yake.
Once you have it with you, it is hard for you to determine its value.
Wanasema acha mume aondoke kwenye maisha ya mwanamke, ndio atatambua yule mwanamke uthamani wa huyo mwanaume. Acha mke aondoke, ndio atatambua uthamani wa huyo mwanamke. Baba mmoja alikuwa na mke wake, kila siku ni vurugu, ni vurugu. Kafika mahali siku moja mama akachoka na mateso na manyanyaso, akaamua kumwachia watoto wote, akaondoka. Tena alikuwa anajigamba yule baba, ondoka bwana, niachie na watoto wangu, ondoka, niachie na watoto wangu. Siku moja mama yule akasema acha niondoke. Akabeba mabegi yake huyo, akaenda zake. Na kwambia siku ya kwanza, siku ya pili, humo ndani katoto kakajisaidia kitandani, ajui namna kukaosha. Ndiye alianza kukumbuka, kumbe huyu mwanamke ni msaada mkubwa sana kwangu. Siku ya pili tena kakaanza mara kanalia tu, kanataka chakula ambacho yeye hajui kama mtoto anahitaji aina gani ya chakula, na hela anazo. Ilibidi afunge safari kwenda kumbembeleza mke wake arudi. Wanasema hela ukiwa nayo huwezi kuona thamani yake, ache potee. Biashara yoyote ulionayo huwezi kuona thamani ya hiyo biashara, ache iondoke, ndio utagundua kumbe hata hiyo hela ndogo ulikuwa unaipata hapo ni ya thamani sana.
Whatever business you have, you will never see the value of it until it's lost. That's when you will understand that even that business you had was very valuable.
Lakini kama ipo, watu hawajali, watu wanachukulia sasa hiki kitatosha nini?
But as long as you have something, it is hard to see it.
Sikiliza, kila ulichonacho ni kitu cha thamani, hata kama kinaonekana kidogo kwa wengine, kithamini hicho kitu hicho.
Whatever you have is something. Something valuable. Even though it seems little to others, do value it.
Usiruhusu nyang'anywe, usikubali kabisa kunyang'anywa.
Do not let it be taken away from you. Do not let it be taken away from you.
Kikiondoka, nasema ndio utajua, ndio utajua kumbe ni kitu kilikuwa cha thamani hiki. Lakini wengi hawajui.
But many people do not.
Sema Yesu, nijalie kukifanya nilicho nacho nisinyang'anywe.
Say, Jesus, do give me to do that which I have.